Ikiwa ni Jumamosi Kuu, mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro ambaye pia ni waziri wa Katiba na Sheria amewezesha fedha za kuingiza nishati ya umeme katika kanisa Katoliki kigango cha Lupapila parokia ya Lisaboni. Akitoa msaada huo, Dr. Ndumbaro ambaye aliwakilishwa na mke wake Flora Mdima alikuwa na haya ya kusema.
Kupata nafasi hii kuwa pamoja nanyi katika kanisa hili la Kigango cha Lupapila. Nafikiri ni mara yangu ya kwanza kufika huku, nilikuwa hata sijawahi kupajua. Hivyo namshukuru Mungu kwamba leo nimeweza kufika. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru kamati ya utekelezaji ambao mara zote tumekuwa bega kwa bega katika mizunguko ambayo tunakuwa nayo. Nawashukuruni sana. Ambalo ulikuwa mmelitoa kwa Mheshimiwa Ndumbaro la kuomba kiasi cha shilingi 400,000 kwa ajili ya kuingiza umeme katika kanisa hili. Kwa sababu tulikuwa kwenye mizunguko mingine lakini tukawa tumepata nafasi, basi mheshimiwa akatuwezesha hiyo hela akasema tuifikishe hapa. Kazi ile ambayo ilikuwa imekusudiwa, kikubwa ni hicho kilichotuleta. Lakini pia Mheshimiwa Ndumbaro anawasalimia sana wana Lupapila na anawapenda sana. Lakini anaomba muendelee kumpa ushirikiano kama ambavyo mmekuwa mkimpa siku zote katika kutekeleza majukumu yake ya kuendeleza jimbo letu la Songea mjini. Pia naomba nichukue nafasi hii kwa sababu najua kipindi chake kinaisha, muda utakapofika msimuache, msimtupe. Muendelee kumpa ushirikiano ili aendelee kuifanya kazi ile alikuwa akiifanya mbunge. Asanteni sana.
Kwa upendo wa Kristo tuwajibike na kuwajibika. Amina. Mimi kwa majina naitwa Mary Aule, katibu wa mbunge wa jimbo la Songea mjini, Dr. Damas Daniel Ndumbaro. Nimefurahi sana kufika kwenye kanisa hili. Kwa kweli Pasaka ya mwaka huu imenipendeza sana, sikutegemea. Lakini kwa sababu ya umoja wetu na ushirikiano na vile tunajua yote tunayofanya ni kwa mapenzi ya Mungu. Leo imetimia, tumefika kusali kukutana kwenye kanisa hili. Tunasema asanteni sana. Lakini pia tunaomba ushirikiano. Tuendelee kushirikiana, kubebana, kusaidiana. Umoja wetu usiishie leo. Tuendelee kubebana jamani. Mimi nawapenda sana.
Viongozi wa kanisa hilo na waumini ambao wanasali katika kigango hicho wakitoa neno la shukrani walikuwa na haya ya kusema.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mainya Lupapila. Napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ukarimu wake na ukaribu wake kwa kutoa kile ambacho alichokiweza kwenye taasisi yetu ya kanisa la Lupapila parokia ya Lisaboni. Napenda kumshukuru sana na msafara wake ambao aliokuja nao na wale ambao aliowatuma kwa kuwakilisha. Niseme asante sana, aendelee na moyo huyu. Hatutamwacha, tunahakikisha tutakuwa naye kwa sababu yeye ndio aliyokamata jimbo hili na tunahakikisha atakamata tena kwa awamu nyingine. Kwa maneno mengine, hakuna maneno mengine, niseme tu asante sana. Mungu awabariki sana.
Sana kwa msaada wake adumu, hatukutegemea. Kwa hiyo imetufurahisha sana wana kigango hiki wote, maana tuna uhakika hapa ndani patapendeza na tutapiga kinanda pale, tutasherekea vizuri. Kwa hiyo uongozi wote wa mbunge tunaushukuru sana.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Subira, sisi kwa pamoja tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Damas Daniel Ndumbaro kwa hiki alichokifanya siku hii ya leo katika kigango hiki cha Lupapila. Kwa mantiki hiyo, maana yake na maana mbunge amekwenda kuiheshimisha kata ya Subira. Pia amekwenda kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi hatuna budi, tukiachana na masuala ya kisiasa, tunasema kutoa ni moyo. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tunatoa shukrani zetu za dhati Mama Mheshimiwa Damas Ndumbaro, tufikishie salamu zetu za dhati viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Subira kwa jinsi anavyotuheshimu na anavyotuheshimisha. Hatuna cha kumlipa zidi ya kumpa kura.
Kwa majina anaitwa Maria Mchami, ni katibu wa kigango hiki. Ninasema asante sana kwa mbunge wetu kutupatia hela ya kuingizia umeme. Mungu ambariki sana.
Sisi wana kigango cha Lupapila tunashukuru kwa Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro kwa kutuwezesha 400,000 ili tuingize umeme ndani ya kanisa letu. Sasa tuna uhakika umeme utakuja.
Mama Maria, mama wote. Zidi ya Mama Maria atakuwa nani kama sio Baba Ndumbaro? Tunasema asante sana. Mimi naitwa Stella Oscar Ndumbaro, ni mwenyekiti wa kigango hiki WAWATA, ni mwenyekiti makamu wa parokia WAWATA. Kuja kwenu kwa niaba ya Baba Ndumbaro, viongozi wote mliokuja, tunawashukuru sana. Hatuna zaidi la kusema. Kwa kweli sisi akina mama tumejisikia raha sana. Tumehangaika na watoto wetu, tutapata wapi umeme? Lakini katika maombi ya Mwenyezi Mungu tumepata leo. Tunatoa salamu nyingi. Mama, tufikishie kwa baba, asituchoke popote patakapotakiwa, alengeshe hivi. Asante sana. Hatumwachi milele yote.
Amina, amina.
Kadiri Mungu alivyopenda.
Amina.
Kigango chetu ni hiki kidogo sana.
Kweli sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumtia moyo Mheshimiwa Damas Daniel Ndumbaro. Amekuja kutuheshimisha kwenye chama, lakini pia tunamshukuru kwenye kanisa letu litaenda mambo sawa. Unajua usipokuwa na umeme hata kinanda huwezi kupiga. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki sana. Asanteni sana.
Naitwa Ismaili Rashidi Kamunga, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Subira. Leo tupo kwenye kigango hiki kwa tumekuja kupokea msafara wa mama mke wa mheshimiwa mbunge kuja kutusaidia sisi watu wa Subira, na hapa tupo Lupapila. Lakini kwa upande wa Subira sio mara ya kwanza, ni mara nyingi tu. Hivi karibuni hapa mwezi wa 3 alikuja pale kwa ajili ya watoto wenye usonji, kwa maana wanaoishi kwenye mazingira magumu, alikuja kutoa msaada. Lakini mwezi mmoja baadaye amekuja kwenye kata yetu. Tunaamini Mheshimiwa Ndumbaro anatupenda sana sisi, na sisi tutaendelea kumpenda maisha yetu yote.
CCM oye! Kwa majina naitwa Otilia Zakaria Mkinga, ndiye katibu wa Umoja wa Wanawake kata hii ya Subira. Nipende kuungana tu na wenzangu kama walivyosema, kikubwa ni kushukuru, kwa sababu kushukuru ni kuomba tena. Mama, tunaomba ukatufikishie ujumbe kwa baba kwamba tunamshukuru sana, asituchoke sisi wanasubira. Lupapila ndio Subira yenyewe. Kwa hiyo sisi wanasubira wote tunasema tumepata, tunamshukuru sana. Yote matunda yake atayapata muda si mrefu sana.
Mara baada ya zoezi hilo, waumini hao walishiriki sala fupi ya kumwombea Dr. Damas Ndumbaro katika harakati zake za kugombea ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika jimbo la Songea mjini.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.